Lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ayati hizi ni shahid baada ya ibada ya Allah na kumtii Bwana Mtume Muhammad, anakuja nambari mbili, mama na baba, wazazi wako. Daraja hii kaipata Uwaisul Qarni, haachi kitu cha kheri kumuhusu mama isipokuwa amekifanya katika wema, mpaka mama yake amemzika, amemhitimisha, ndo ametoka sasa. Angalia, anakuja Mtume ameshakufa, Abu Bakar ameshakufa, khalifa ni Umar ibn al-Khattab. Sasa tukio hili la Umar kuulizia fikum Uwaisul Qarni ilikuwa ni katika ukhalifa wake. Kishachelewa, hajachelewa huyu Mtume kamtambua hata hajaja. Mtume kambashiria kheri hata hajafika, kutokamana na yale alikuwa akiyafanya kule. Amekutana naye sasa ana kwa ana, Umarul Imlaq na Uwaisul Qarni. Anawauliza wale makabila waliofika ardhi ya Haramain, fikum Uwaisul Qarni? Qalu na'am. Yule pale Uwais. Na ukimtizama kweli unaona, unajua mara nyingine mtu akisikia jambo alafu aje aone kwa macho yake. Mimi nilikuwa nafikiria ni jitu kubwa, anakuambia. Wakikusikia sikia wanakuimagine. Mimi na saibi yangu mmoja, wakati ule tulipokuwa tunafanya dawa, hakuna video, ni audio zile, nasikia kaseti. Akaja akasikia sauti yangu, alipokuja kuniona live asema mimi nilikuwa nafikiria ni jitu moja kubwa, alafu mfupi sana, alafu anatembea na bakora, alafu mzee, kumbe wewe ndio Othman Maalim. Yani imagination yako inakuja kutokana na vile unavyoona mwenyewe. Sasa ukija ukimuona yule mtu aliyesifiwa, ndio huyu. Image yoyote unayopewa inatengezwa. Hata mji ukiambia mji fulani, basi huwa unautengeza mwenyewe ule mji. Hata pepo ambayo tunaambiwa kuna pepo huko, wengi wetu wanaanza kuimagine labda iko kama hivi. Ukiona picha kwenye television, tumekaa kama peponi, unajuaje? Lakini miongoni mwa mambo yaliyokuwa ya ajabu mno, Mwenyezi Mungu anasema a'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yani hiyo pepo hata imagination za watu hazijawahi kuimagine. Hakuna kabisa mtu aliyewahi kuwaza kwamba pepo iko hivi kwa uzuri uliokuwepo, kwa sababu tabia zetu ni za kuwaza waza. Sasa ukiwaza pepo ujue wa kullu ma khatara bibalika faljannatu khilafu dhalika, kila lililopita katika moyo wako kuhusu pepo, pepo iko kinyume na hivyo, sivyo hivyo ilivyo. Na kutoa wasiwasi na kuondoa shaka kwamba waza utakavyowaza, fikiria utakavyofikiria, hujazuiwa kufikiria. Fikiria kwamba pepo iko hivi, lakini sivyo ilivyo, iko tofauti. Na wengine wanamfikiria mpaka Mungu alivyo. Fikiria utakapofikiria, lakini sivyo hivyo alivyo, kwa sababu la shabiha lahu la mathila lahu, hana mfano Allah. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hakuna kitu kinachofanana naye wala hakuna mtu anayefanana naye. Kwa hiyo usifikirie fikirie sana kumhusu Mwenyezi Mungu, fikiria utenda kazi wake. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab.
Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi madha? Fi khalqi samawati wal ard. La yatafakkaruna fi llah, hawamfikirii Mungu wakaanza kumtafuta yuko vipi, alitoka wapi, kaumbwa na nani. Utakwenda kukufuru. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Kisha akasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Rab, hukuumba hizi mbingu na ardhi bure bure, zote zinaonyesha quwwatullah. Angalia, sab'a samawatin shidada qawiya, na ardhi zake na atmosfia unayoiona na galaksi zake na ilmu ambazo tunafundishwa kuhusu utendakazi na ulimwengu alioumba Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii in dallat ala shay'in fa innama tadulluka ala azamati llah, utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Umar ibn Khattab akamuona, sikiliza alivyomuona, akamuuliza anta Uwaisul Qarni, anta Uwais, wewe ndo Uwais? Akamwambia naam. Al-Qarni, kabila kutoka Qarni? Akamwambia naam. Ibnu Amir, wewe ndo Ibnu Amir baba yako? Naam. Sasa sikiliza auswafu nyingine alizompa Bwana Mtume Muhammad, asema kana bihi barasun fadaa Allah wa adhhaba Allahu barasahu. Miongoni mwa alama za huyo Uwaisul Qarni alikuwa na ugonjwa wa balanga, wa baras. Ugonjwa wa mbalanga unaitwaje kwa Kiswahili? Ukoma, baras. Huu ugonjwa mara nyingine ukivaa nguo hauonekani, unawezekana uko ndani ya mwili, kwa huku kwenye ngozi, kwenye tumbo, baras hauonekani. Lakini angalia Mtume kataja, ujue kwamba hii ni katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad. Hajakutana naye huyu, hajaishi naye. Mtume yuko Madina, huyu Uwaisi yuko Yemen, lakini anatoa wasfu wake. Bali baadhi ya shurahul hadithi anasema Mtume alimweleza mpaka namna alivyo, kimo chake, rangi yake na kuendelea. Wakamtambua kwa wasfu aliopewa Bwana Mtume, aliotoa Bwana Mtume Muhammad. Mmoja anasema kana bihi barasun, alikuwa na ugonjwa wa mbalanga, akamponya Mwenyezi Mungu kwa dua yake yeye mwenyewe alimwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mujabu da'wa. Fadaa Allah wa adhhaba Allahu barasahu, akamwomba Mwenyezi Mungu akamwondoshea maradhi yake ya mbalanga, illa isipokuwa ule ugonjwa wote ukaondoka, isipokuwa maudhia, sehemu ndogo katika mwili wake, mathaluhu kamathali dirham, kama mfano wa shilingi, kabakia ile ule mambalanga yote yakaondoka mwili mzima, ikabaki raundi tu. Wanasema chini ya kwapa lake, wengine wanasema katika kitovu chake kabakia pale round. Na shurahu wengine wa hadithi wanasema mwenyewe Uwaisul Qarni kamwomba Mwenyezi Mungu akisema, ya Rab, niondoshee haya maradhi, nibakishie kidogo, hicho kidogo kiwe kinanikumbusha mimi natoka wapi. Nikiona pale pahali nakumbuka kwamba mimi sikuwa hivi. Unajua kuna wengine wanasahau. Unaweza ukawa wewe Mwenyezi Mungu amekupa neema baada ya kustruggle kweli kweli, umekwenda mbali sana kutafuta, lakini umekosa. Umekula visivyoliwa kwa sababu ya njaa, umelala pasipolalwa kwa sababu ya njaa, umeishi pahala ambapo wengine akija, lakini ukaja ukawa mtu kweli kweli. Sasa watu wote wanatamani kuwa kama wewe. Sasa usisahau ulikotoka, usisahau, usiwe kama wale Wale watu watatu wale, yule alikuwa hana nywele, mwingine akawa mgonjwa, mwingine akawa kipofu. Akaambia unataka nini? Akasema mimi nataka mbuzi, mwingine akasema nataka ng'ombe, mwingine akasema nataka ngamia. Wakapewa. Baadaye malaika yule yule akaja akamwambia mimi ni maskini, kaja katika njia nyingine, safari zangu zimeharibika, niunganisheni jamani nifike. Kaenda kwa yule aliyepewa ngamia, akamwambia nipe ngamia mmoja. Akamwambia bwana, mambo mengi, madeni, mali, watoto. Akamwambia mimi mbona kama nakujua wewe, si zamani wewe ulikuwa huna nywele, Mungu akakupa, ulikuwa ni maskini, Mungu akakupa, mbona nakujua? Akamwambia we unanijua wapi we? Acha mchezo, hii mali nimeirithi kabiran an kabiri, kutoka kwa babu na babu wa babu yangu, tumeachiwa na wazee. Anasema na uongo, huyu mwenzenu kasahau alikotoka. Akamwambia basi ikiwa ni mkweli Mungu atakubariki, lakini kama ni muongo we utarudi kule kule ulikotoka. Aji kama yule ni malaika, Mwenyezi Mungu amewaficha hao. Na kweli akiondoka tu yule ngamia wakaanza kufa mmoja baada ya mmoja, kipara chake kikarudi kama zamani, kinang'ara vile vile, akawa fukara vile vile, akarudi katika hali ya zamani. Na mwenzake alikuwa na maradhi ya ukoma na mbalanga akarudi vile vile. Lakini yupo mmoja, yule alikuwa ni kipofu haoni, yule alipata mbuzi. Alipokuja kuombwa akasema, bwana, hajamaliza neno, anamwambia sikiliza, sikiliza ndugu yangu, mimi mwenyewe nilikuwa sina chochote. Kwanza Mungu alinijalia mimi nilikuwa sioni, Mungu akanirudishia macho yangu, sasa hivi naona tena. Mimi nilikuwa fukara, Mungu akanitajirisha. Wewe usiniambie unataka ngapi, angalia hizi mali zangu hizi hapa. Angalia safari yako inahitaji wangapi, mbuzi hawa na kondoo hawa, chukua kiasi ambacho kitakidhi haja yako. Anamwambia mwenyewe, chukua nenda. Unafikiri nasahau mimi nilikotoka? Chukua nenda.